Vyakula ambavyo ni hatari kwa mama mjamzito, anatakiwa asivitumie kwa sababu vinaweza vikaleta athari kwake yeye, aidha kwa mtoto. Kwanza, kundi la kwanza ni vyakula ambavyo havijapikwa vizuri, aidha havijaiva vizuri. Nazungumzia nyama mbichi, samaki wabichi, mayai mabichi, pamoja na maziwa ambayo hayajachemshwa vizuri. Aidha product ambazo zimetengenezwa kulingana na hivi vitu, anatakiwa aviepuke. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama havijaiva vizuri vinaweza vikamletea shida yeye mwenyewe, aidha mtoto. Lakini vile vile vyakula vyenye kafeni, nazungumzia kahawa pamoja na pombe. Pombe ikiwezekana asitumie kabisa, kwa sababu pombe inaweza ikaleta matatizo kwenye ukuaji, hata kuleta ulemavu kwa mtoto. Lakini vyakula vyenye chumvi nyingi na vyakula vyenye sukari nyingi. Vyakula vyenye sukari kama soda, juisi za viwandani, pipi pamoja na keki. Hivi anatakiwa asitumie kwa wingi. Kama anatumia, atumie kiwango kidogo sana. Kwa sababu gani? Hivi vinaweza vikaleta changamoto, vinaweza vikaongeza aidha pressure ya mama, ambayo mwisho wa siku inaweza ikaleta shida nyingine kwenye afya yake. Lakini vile vile vyakula vyenye mafuta mengi kama chipsi, sambusa, anatakiwa vile vile atumie kwa kiwango kidogo, kwa sababu mafuta mengi kama nilivyoeleza yanachochea kuongezeka kwa cholesterol mwilini, lakini vile vile yanachochea kuongezeka kwa mafuta kwenye mishipa ya damu ambayo tunasema ndo yanaweza kama mafuta mabaya, mwisho wa siku yakamwathiri. Asante sana, chukua hatua kwa afya yako na mwanao.